Kumbukumbu za mwaka 2009 za siasa zinazozingira kwa upande mmoja uhifadhi wa mazingira kwenye msitu wa Mau na kwa upande wa pili ubabe wa kisiasa kwa mara nyingine zimeibuka. Raundi hii viongozi wa eneo kuu la Rift Valley wakionekana kuibua makovu na kusema kuwa ufurushaji huo ni kinyume na haki za kibinadamu.
Na mkitaka kuongea mambo ya Mau Forest, msijifanye nyinyi ndio mnajua zaidi kuliko binadamu mwenye anaumia hapa.
Na tutakaa Mau. Try and evict us and you will see the reaction.
We are determined to say no to this issue of drought. As a leader, I would expect these leaders from the Kalenjin Nation to come out in the front line to ensure that conservation is number one.
Lakini kuna wale wanaodai kuwa hapa, iwapo msimamo huu ni wa serikali kuu, mbona naibu wa rais kama mmoja wa viongozi kutoka eneo hilo bado hajalizungumzia swala hili?
Atakuwa mwangalifu sana naibu wa rais Ruto. Kusema amekimya tu, lolote alitamkalo litamkata. Akiunga serikali mkono, watu wake watashangaa, bana huyu tulidhani ni wetu. Akiunga watu wake mkono, hapo watagongana na rais. Kwa hivyo kwa sasa atabidi anyamaze, lakini atanyamaza kwa muda gani?
Ikikumbukwa jinsi Raila Odinga akiwa waziri mkuu alivyojipata kwenye njia panda na hata uungwaji mkono wa chama chake cha ODM wakati huo ukamchongea kwenye kura ya mwaka 2013 kuhusiana na siasa zilizotoswa kwenye swala zima la Mau. Wadadisi wa masuala ya siasa wanadai kuwa mtazamo huu pia utakuwa na mvuto kwenye mustakabali wa jinsi mambo yatakavyokuwa kwenye kura ya mwaka 2022.
Hii ni jambo ambalo tusipochunga nchi inaweza kumalizika na kuwa kame na mito kukauka, lakini watu watasoma siasa ndani.
Na hapa inasubiriwa kuona iwapo siasa zitazidi uhalisia wa mambo na nguvu, na kuona ni vipi uongozi mkuu wa serikali kuu utakavyolizungumzia swala hili kwa sauti moja, au iwapo ndio mwanzo mwingine wa migawanyiko ya kisiasa kuhusiana na swala zima la ufurushaji walowezi kutoka msitu wa Mau. Anders Ihachi, K24, saa moja.